Vijana ambao wamebobea katika matumizi ya dawa za kulevya wamekuwa waraibu. Kuna mambo yanaitwa kulliyati khams, mambo matano ya msingi. Moja, hifdhu din, hifdhu din, hifdhu nafs, hifdhu al-aql, hifdhu nasab wa hifdhu al-mal. Haya mambo matano yanaitwa dharuriyati al-khams, yalindwe kwa gharama yoyote kwa umuhimu wake. Dini uitetee na uilinde kwa gharama yoyote, dini yako isiondoke. Lakini nafsi pia vile vile ilindwe kwa gharama yoyote ile, yako na ya mtu mwingine. Usiwe sababu ya nafsi yako kutoa nafsi yako au kutoa nafsi ya mtu mwingine. Lakini tatu, hifdhul aqli, kuhifadhi akili. Akili nayo ilinde kwa gharama yoyote. Nne, nasabu. Nasabu nayo ilinde kwa gharama yoyote ile. Na tano ni mali. Hivi vitu vitano. Sasa swali lako linakuja hapa katika kuhifadhi akili, na kwa sababu hivi vitu vitano ndio zimewekwa adhabu. Atakaye ritadi anapewa siku 3 za kutubia na arudi. Asiporudi maana yake hukumu yake ni kifo. Adhabu zote ukizitazama zile hududi zile ni katika haya mambo matano. Ukiharibu akili, kuna adhabu ambayo mtu anapewa kwa ajili ya ulevi. Mtu akinywa pombe akalewa, maana yake atapata adhabu ya bakora 40. Zilikuwa 40 lakini Amiru Mu'minin Ali bin Abi Talib akapandisha mpaka zikawa 80. Anasema mara nyingi mtu anayeelewa anasema maneno ya hovyo anaweza akatukana watu akatusi watu, na adhabu ya kumtuhumu mtu na kumtusi ni bakora 80. Kwa hiyo zikatoka 40 mpaka 80, sasa hivi ni 80 adhabu ya ulevi. Kwa hiyo kuhifadhi akili ni jambo la lazima katika mambo ambayo katika Uislamu yanaitwa kulliyat al-khams, mambo matano ya dharura ya msingi ambayo lazima yahifadhiwe kwa gharama yoyote ile, ikiwemo hilo la kuto kufanya uadui katika akili yako mwenyewe. Sasa hivi vitu hivyo visema, sasa iwe ni madawa iwe ni pombe, vinaharibu akili ya mtu, na viishi katika kuharibu akili ya mtu mpaka afya ya mtu inaharibika. Hayo madawa uliyosema watu wameharibika kabisa kabisa afya zao. Inafikia hatua mtu asipopata hayo madawa hawezi kufanya kitu chochote. Anakuwa ni mtu ambaye amelegea, hata kutembea kwake tu inakuwa ni tabu. Na wakati mwingine inamfikisha hatua sasa hata hamu ya kula hana. Na sijui kwa nini. Hayo madawa na hata hizi pombe za kawaida. Yaani mtu anafadhilisha zaidi kunywa au kutumia hayo madawa kuliko hata kula. Watu wengi ambao wanatumia sana vilevi, kula kwake si jambo la muhimu. Yaani apate tu hayo madawa, apate tu hiyo pombe yake. Na akishapata hiyo hata hamu ya kula hamna. Kwa hiyo sio inaathiri akili tu, inakwenda mpaka katika afya yake ya mwili. Wangapi tunaona wanakunywa pombe, wanatumia hivyo vitu, afya zao zimedhoofika. Mtu wa miaka 30 unafikia na miaka 50. Yaani mtu anazeeka kabla muda wake kwa matumizi ya vitu kama hivyo. Kwa hiyo nasaha zangu kwa vijana ni kwamba wanajimaliza wenyewe, lakini pia vile vile wanajitengenezea mazingira magumu pale watakapokutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kesho siku ya Kiyama. Waache kutumia vitu hivyo.